Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Bado tuko kwenye heka heka na siko peke yangu humu ndani, niko na mzee wa tatu.
Kama ilivyo ada
E bwana, jana ulienda kunyoa kwanza?
jana, kulingana na majukumu sijafika, lakini mambo mazuri.
Hujafika, lakini wajulishe wadau.
E bwana, shukrani kwao Urban Shaved. Hawa ni mabingwa tunasema wa kufanya scrub, facial, lakini pia kunyoa, mambo yote kuhakikisha kwamba unakuwa uko smart na comfortable.
Smart, yeah. Lakini pia wanazingatia hengo ya kichwa chako kimekaaje.
Engo hivi hivi, engo kama ya kwako huwa inapatikana kwa Kobiro au kwa Pipe Level?
Unajua kwenye vichwa unajua kuna vichwa vingine vichwa vyao vya mviringo, vingine chogo. Kwa hiyo ukienda kukutana na kinyozi ambaye sio mtaalamu, kwa mfano nikaenda kwa kinyozi ambaye kichwa changu hiki sio mtaalamu, anachemsha.
Lakini pia wanatoa ushauri kulingana na aina ya unyoaji, kulingana na kichwa chako kilivyo.
Ushauri ya unyoaji. Kama kichwa chako kimekaa viazi viazi, si maboga maboga nini, wanakushauri kwamba hapa bwana, kwa kichwa hiki tuondoke hivi.
Hapa tupige dongo tu.
Tupige dongo tu la kubali.
Bwana, karibu katika heka heka ya siku ya leo ambaye ni siku ambaye wengi walikuwa wanaisubiria, hususan wapenzi wa burudani na mashabiki wote wa mziki wa Bongo Flava, hususan nyanda za juu kusini. Tunazungumzia hapa Njombe, Tanzania. Mambo yako vizuri na tumejikita kwenye lile jambo letu.
Jambo letu lile bwana, mimi kwanza nimepata malalamiko kwamba wao bwana, yenye Asili Yetu nyinyi mnawaonea watu, nyinyi bwana, hata mwanzoni mlikuwa mnamuonea fulani na sasa hivi mnamuonea fulani. Yaani inaonekana kama sisi tunawakandamiza wanaume.
Okay.
Sasa mimi kama mjumbe sasa Nikasema hapana, tumtafute huyu mtu, na kilichonifanya mimi nimtafute huyu mwanadada haraka ni vile tu kuita wanaume wembamba wote ni umbwa.
Mjumbe. Tumtafute huyo. Mbo.
Hiki kitu mimi sijakubaliana nacho. Kwa sababu gani?
Huko mimi sihusiki, maana mimi kidogo kuna kakitambi fulani.
Kwa sababu gani? Wewe ni unakaa kitambi. Sasa kwenye wanaume wote wembamba nikaona hapana, mbona mimi ni mjumbe, kwa nini sasa nife nalo?
Okay.
Naye si mwingine, leo tumempata bwana Zela.
Tuko naye hapa Zera. Mambo vipi? Uhakika.
Bwana, mbona sauti kama inakata?
Bwana,
Alafu leo umefurahi au jimbo tayari
eka eka ni kipindi cha burudani zaidi. Tunakuwa tunafurahi.
Tunafurahi. Lakini yeye alifumania, sasa tunaona leo ana furaha. Au amepata jimbo.
Sasa kuna kitu kimoja. Hawa wanawake asilimia kubwa ni watu ambao wanaishi kwenye usumbufu siku zote. Ameenda sokoni anasumbuliwa, ameenda bombani anasumbuliwa.
Amesumbuliwa.
Kwa hiyo panapotokea yule muhusika ambaye ndio official amezingua kidogo tu, anaanza tu kuangalia kwenye A list yake pale.
Okay. Vile tunamba namba tule twa mambo yeah.
Kwamba hapa nicheze na yupi ambaye kidogo, kwa hiyo hatuwezi kujua. Tuko naye hapa atatuchana tu.
Okay. Bwana, karibu sana Asili Yetu TV siku ya leo.
Asante.
Kwanza pole na uchovu, pole na maumivu.
Asante, nisha move on.
Tulilia kweli kweli.
Sana.
Maji tulikunywa kama lita ngapi hivi?
Nililia sana, nahisi wewe mwenyewe shahidi.
Kiasi.
Mimi shahidi nilikuwepo wapi?
Mi nataka nijue kwa nini ukimbilie uhenga? Ni kwa sababu ya wahenga au kuliko ni uhenga?
Kwanza tujue kwanza issue ilitokea saa ngapi?
Ilikuwa ya mida jioni,
Kama saa ngapi jioni, saa ngapi?
kama mida ya saa 12 hivi.
Saa 12. Saa 4 ukawa umekimbilia uhenga.
Watu wako uhenga.
Yeah, ili ni control hasira.
Hey. Na muhusika naye kakimbia nyumba kaiacha. Sasa kama kungekuwa na watoto je, wangeishi humo ndani?
Sijui, yaani ningeenda tu na wanangu kama ingekuwa hivyo.
Mara nyingi mama huwa aachi mtoto.
Yeah.
Hiyo nimeielewa. Kwanza mimi bwana nimpe pole.
Asante, nishapoa.
Pole sana. Sasa mimi mzee wa tatu najua anachojiuliza kwamba wewe ulipata wapi ujasiri rafiki yake wa mme wako anakupigia simu kwamba njoo na ukainuka kwenda?
Yaani yule rafiki yake ni mwanangu sana sana tu, yaani ni tuseme ni kama rafiki yetu wote.
Mm. Mm.
Ina maana yani ni mtu
Maana nyinyi si mwili mmoja.
Mm.
Kwa hiyo rafiki yenu sasa.
ni mwili mmoja. Kwa hiyo nahisi ya kupendezwa na kile kitendo ndio maana alifanya vile.
Unahisi hakupendezwa au alikuwa ana lake jambo? Yaani tunataka kujua hakupendezwa kwa alikuwa anaepusha au ndo anaharibu zaidi?
Hajaribu kwa sababu
Hapa hajaeleweka. Alikuwa anafanya vile, alikuwa na lake jambo kivipi yani? Yani aidha alikuwa analitaka jimbo kiaina fulani. Unajua sisi wanaume bwana tuna style, ni mbinu zile za kivita. Inawezekana kaona sasa hii ili niingie hapa, niingie kwa hapa, ili mimi nije nitokezee kwa hapa.
Hakufanya kwa lengo baya bwana. Mimi namuunga mkono kufanya kwa lengo baya.
Mm. Mhm.
Pengine alikuwa anataka tutengeneze. Unajua wengine wanaamini mahusiano ya muda mrefu ni ngumu sana kuvunjika.
Mm. Mm.
Kwa pengine alikuwa anataka labda turekebishe ili tuende sawa. Yaani alikuwa anataka hizo mambo zake aache ili tuwe kama zamani. Lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya haiwezekani.
Mm. Ikatokea hivi. Kwanza tupe story ilikuwaje? Yaani mzee watatu hapa tupe story.
Tujue kwanza kwamba huenda ulikuwa unapika ukaacha vikaungua vyote, ulikuwa unaosha vyombo
Ilikuwaje? Ngua ehe. Ulikuwa unafua ukatelekeza ulivyoenda na anavyoenda matokeo yalikuwa anaweza kaa no, anavyoondoka atakuwa alipangilia vitu vizuri, kafunga mlango wake vizuri, kwa sababu si hajui kule kuna nini. Sasa baada ya kuona
Yaani kupigiwa simu sio tatizo.
sio tatizo, kushuhudia kilichopo pale, ilikuwaje?
Baada ya kufika kukutana na lile tukio, yani ilikuwaje, yani ulijisikiaje?
Ulifika pale, alikuonyesha ingia mlango huu kuna watu ndani, au ilikuwaje kuwaje?
Yaani alinipigia simu, nilikuwa nipo zangu tu nimechill, maanake mwanaume wangu tu aliniaga mimi natoka.
Mm. Mhm.
Basi baadaye nikapigiwa simu, njoo mita fulani, kuna nini? Njoo wewe, si nilikuwaga nakwambia hunielewi, njoo sasa leo jioni.
Mm. Aha.
Mimi nikaenda kwa sababu nataka kujua kweli ni kweli huyu mtu yani anavyosemaga. Ina maana sio mara ya kwanza kuniambia.
Mm.
Ni kweli anavyosemaga, ni kweli, ngoja nikajihakikishie. Nikaenda pale, akaniambia fungua hizi hapa, fungua. Kwa mimi nikafungua, ile nafungua nikakuta watu wamelala wamejifunika shuka moja, wamekumbatia ile mshtuko tu, sinajua.
Mm. Hukuanguka.
Hapana, sikuanguka.
Sasa wamba mwanangu wali
Ukaanza kulia hapo hapo.
Yeah, nililia sana.
kwanza watu walikuwa na mbinu yani, walijifungia kwa ndani afu
Yeah, nahisi yani yote kwa sababu mimi kwa hiyo rafiki yake mimi naendaga muda wote ule.
Eh.
Kwa hiyo nahisi alifanya vile ili nikifika pale nijue hamna watu, hata kama ikitokea nimeenda kwa bahati mbaya.
Eh. Eh.
Maana yake nikimkosa lazima sintampigia simu, bwana uko wapi, mbona hujarudi mpaka sasa hivi?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama ni hivyo nitaenda labda kumtafuta kwa marafiki zake.
Mm.
Nikaenda kumtafuta kwa marafiki zake, si ndio nakuta kufuli limefungwa, najua kumbe
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtego endapo kama utaenda kwa bahati mbaya usijue kama kuna nini
hawapo, kumbe kuna watu ndani.
Mm.
kinaendelea.
Halo marafiki noma.
Lakini hapo je, turudi tu kwenye hali kama hiyo kwamba hapa wewe unamlaumu nani?
Hapo mimi
Unamlaumu huyu Bauncino au unamlaumu huyu rafiki Mbea?
mimi na walaumu wote wawili,
Yupi na yupi? Bauncino?
Bauncino na rafiki Mbea. Wewe, mimi mzee wa tatu, mimi ni rafiki yako, nimekuja kuazima geto, ni stili ndugu yangu, ndio utoe siri.
Huenda mimi sipendi unavyoniazima azima geto langu.
Hasa kama upendi na maana ni mimi nilikuwa na mazoea ya kuazima geto lako mara kwa mara,
Sio msikie, sio mara moja, taarifa hizi zinapenya penya.
kumbe ni mara nyingi
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mimi sipendi wewe unavyokuja kunisumbua kuniazima geto.
Sasa ungekataa kwamba bwana geto langu mimi sitaki.
Sasa unajua kuna ule mwana ambaye mko nao closed sana kiasi kwamba kuanza kumwambia staki au kumwambia leo haifai, atajiuliza. Kwa hiyo huenda kweli jamaa alikuwa ana nia njema au ikawa mbaya kulingana na kiasi chake cha kufikiri
Mm. Pale kulikuwa hakuna nia njema. Wewe nia njema.
kwamba huyu sinamkomesha ili asirudie tena.
Sasa ndugu yangu vitani.
Unajua ugomvi wa wapendanao huwa unaishaga tu.
Mm. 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 Hasa vipi kama Zera alivyofika pale? Yes, alifanya kwa labda kutaka kutengeneza.
Yeah.
Vipi angetokea mauaji pale? Yaani tukio moja lingebeba watu wangapi?
Hiyo tunasema ni kutokufikiri kwa kina, lakini lengo kuu inawezekana ni kutengeneza mazingira ya Kumweka sawa Zera, asijiachie sana, asiwe comfortable kwamba hivi vitu vipo tu.
Eh. Mm. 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 Ni vya mpito, ni swala la muda. Hapa nimekuelewa kwamba hili kumbe nilichojifunza mapenzi bwana ni swala la muda, la muda.
La muda tu. Kwa hiyo hata sisi tulioko single pia ni muda tu.
Lakini mimi ninachotaka ni muda tu. Umeelewa? Hata wewe ambaye mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi uko single au upo kwenye mahusiano, huwa mnapostiana kwenye mitandao ya kijamii, ni swala la muda tu, matokeo yanakuja.
Mambo yatakaa sawa.
Yatakaa sawa. Hata kama yanakusumbua ni swala la muda tu, tuvumilie.
Na ukitaka kujua huko vizuri kwenye mahusiano, lazima upitie changamoto za kuachika au kufumaniwa kwa yani vitokee tokee.
Lakini pia mimi nawashauri watu ambao wako kwenye mahusiano, wao wanapitia simu za wapenzi wao.
Eh?
Waone kwa sikiliza, ili waweze kushuhudia kwamba kuna watu wangapi ambao wanapambania kulitoa lile jimbo madarakani.
Ah, wewe sasa wewe hapo. Sasa wanawake nao wana kasumba moja. Mwanamke kutongozwa sio issue.
Issue.
Issue ni pale atakapoanza kuwa na mahusiano na yule aliyomtongoza.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akatongozwa na watu wengi lakini akachukulia poa hize nini na havina nguvu.
Sasa mimi nataka nipige story na Zera. Zera, wewe baada ya kuingia pale umesema wanaume ni wembamba. Vipi? Wewe mwenyewe ni mwembamba. Haya, nataka tuambie ngoma uliyoikuta ndani inakuzidi nini?
Alikuwa chibonge.
Kwamba jamaa alichokosa kwako na hapa kweli unajua kuna sehemu nyingine unaweza kusema
Kwanza tujue unamfahamu huyo mdada, yani ni mtu ambaye unamfahamu au hauna? Inaweza kawa umekuta tena ni mwana.
Simjui.
Humjui. Kakuzidi nini? Sema ukweli. Yaani hapo usitudanganye. Alichokuzidi wewe nini?
Wanaume wembamba mara nyingi tunapenda vibonge.
Sijui, pengine labda ni mzuri kwa wengine, lakini mimi kwangu
Umeshaambiwa alikuwa ndani ya shuka.
Hajakuzidi kitu. Hajakuzidi kitu.
Kumekucha.
Ni naye ni mwembamba.
ni mnene, ana shepu, anatako, ni mweupe. Yeah, vitu nilivyokosa mimi ana.
Sasa tayari kasha kuzidi hapo bwana.
Hapana.
Hizo si mboga hata buchani zipo.
Tuambie sasa, baada ya kuingia wamejifunza.
Kiufupi ni ngumu kuielezea.
Tunataka tueleze kifupi tu.
Yaani kila nikikumbuka nisije nikatoa machozi bure hapa mbele ya kamera.
Tutakufuta. Mzee hata tuna leso hapo.
Unajua vitu kama hivi huwa vinakuwa vina faida, vina hasara. Na of course umeshaona kwa watu wengi sana, hususan wasanii. Tumeona kwa Harmonize alikuwa anatumia sana hivi vitu, lakini pia tuliona kwa Diamond Platnumz kipindi yuko na Wema alimuimbia sana. Moyo wangu, moyo sijui moyo.
Mapenzi shikamoo.
Lakini ila baada ya kuachana, afu vitu havijaanza siku nyingi, hata wakongwe kina Juma Nature alimuimbia sana, alikuwa na Sinta.
Sinta.
Baada ya kuachana akasikia tena sitaki demu.
Sitaki tena.
Demu gani kwenda huko sijui nini.
Mambo yakawa sio mambo.
Na hivi vitu tumeviona sana, na inafika mahali kuna uwezekano kuna baadhi ya wasanii huwa wakiona wamekosa nyimbo za kuimba, wanatafuta wapenzi ili wawaimbie, au wanaachana na wapenzi ili tena wawaimbie.
Hii ni hatari, hii ni hatari sana.
Nimesema hivyo kwa sababu mara baada ya hii purukushani toka juzi ile na jana, kuna kitu kama vile nilikaona kama vile kakapotea. Nataka nijaribu kumuingia Zera ili atuambie. Kuna kitu kalipanda ghafla afu kama vile kakaa kamepotea. Tena andika sijui msingo, sijui msingo, sijui nini.
Kitu gani tena hako?
Sasa ukiona unaanza kutangaza msingo kwamba tafsiri yake unahitaji mtu mwe dabo au msingo ndo unatunza.
Yani
Yani sasa sijaelewa, unajua
ili wagombeaji wajue.
niliona kama vile taarifa kwamba tumemzoea Zera, mara nyingi anapenda kutumia jina lake Miss B, kwamba sasa ikapanda Miss B M single. Sasa huyu Miss B yuko single, alafu hakukuwa na caption
Yoyote. Sasa mjumbe ulikuwa wapi? Maana umesema ilipanda na kushuka.
Ilipanda na kushuka, kwa sababu mara baada ya muda, yani ilipanda Mara baada ya kuanza mimi kuifuatilia, unajua lazima tufuatilie, ghafla ikawa imetoweka tena.
Na kushuka.
Kwa hiyo nikasema anyway, kwa sababu tumeshamtengenezea mazingira kwamba tutakuwa naye kwenye kipindi, nisimvuruge, nimwache kwanza.
Haya, sema naye mjumbe, mimi sikuona.
Kwamba tunataka tujue Miss B M single kwamba uko single unatangaza unahitaji mtu, uko single ndo umeanza kututengenezea mazingira ya kuwa single tupate burudani ya usingo single.
Mazingira.
Yani uko single vipi?
Ehe.
Kwa sababu tusije tuka nani, sije
Kumbe nani ukakuta unaamkia una manundu.
mambo yale ya kina Harmonize sasa.
Kiukweli, yani toka lile tukio limetokea, mimi ni mtu ambaye nikiwa na stress napenda sana kuimba. Kwa sababu kuimba ni kipaji changu, napenda sana kuimba. Kwa hiyo ile tukio lilivyonikuta, sikuwa na namna.
Ukaanza kuimba uko single.
Ukapata jimbo.
Nyimbo gani sasa hivi unazisikiliza sana? Za usingo single?
Nasikiza nyimbo za kuachwa.
Kuachwa, kuachwa.
Kwa hiyo ile ilikuwa ina maana gani? Kwa sababu baadhi ya watu wakaanza kusema labda hii ni kiki. Wengine wanasema yani kila mmoja aliwaza na kutengeneza mazingira anavyojua yeye.
Ndio, yani wengi wanahisi hivyo. Kwa sababu hata message nimepokea nyingi, wengi wanasema unaandaa movie pengine au kuna nyimbo unaachia pengine. Kwa hiyo message zimekuwa ni nyingi, wanahisi ni hivyo, wanahisi ni kiki, lakini sio kiki.
Ni kweli.
Sio kiki.
Mwanangu kikakulamba.
Ndio, ni kweli mimi kama msanii lazima nitaandaa nyimbo.
Utaandaa. Hiyo lazima.
Yani mimi ni kawaida, ni kawaida.
Kisanii.
Kisanii.
Lazima, lakini ndani yake maumivu.
Ndio nina maumivu, yani pengine nitaimba nimtukane au nitaimba nimuombe msamaha.
Na naona macho bado mekundu. Naona
Huwezi kujua mapenzi ukipenda hata kama umekosewa.
Hivi tangu limetokea hili jambo mmeshawasiliana au mmekutana ana kwa ana?
Hapana. Japo hapana, hapana, hapana.
Hajatuma tu message labda kusema bebi wangu nisamee.
Kutuma message ni lazima.
Lazima anatuma bwana.
Na ukamjibu nini?
Na kusema shetani alinipitia.
Siwezi kumjibu kitu.
Ila shetani ana nguvu.
Hujajibu hata message moja.
Hapana.
Kwa hiyo kupitia tukio hili una imani ni kawaida yake au shetani tu alimpitia?
Yaani toka nimemjua yule mwanaume hajawahi.
Ila shetani ana nguvu.
Subiri, subiri.
Shetani
Hajafanya nini?
Toka namjua hajawahi kunicheat.
Hajawahi.
aliwahi.
Haja.
Ila
Yeye amesema hajawahi.
hamna, mimi nakataa.
Hajawahi.
Amewahi.
Ulikuwa
Amewahi ila Zera hajawahi kuhakikisha.
Aha, okay.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Amewahi ila hajawahi kuhakikisha.
Wewe mpaka unaazimana mageto alafu unasema hajawahi. Hivi wewe.
Vipi sasa baada ya lile tukio kutokea, wapo ambao walikupa pole, wapo wengine ambao walitamani labda kulichukua jimbo?
Au bado hamna usumbufu.
Yaani katika hili nimejifunza vitu tofauti tofauti.
Ehe. Hilo siwataje majina.
Hapana, siwezi kusema, siwezi kutaja.
Lakini waliokupa pole wengi.
Ni wengi, yes.
Okay. Na waliotaka jimbo kuligombea kusema sasa hili jimbo kama huku kumeharibika njoo tubembeleze wote. Mdomo koma. Au mzee watatu hakukubembeleza?
Jamani. Hapana, baba watu ametulia.
Ametulia.
Jamani nimetulia.
Katoa certificate ya utulivu. Hajatujibu sasa kwenye ile ambacho umesema aliposti cover.
Yani siwezi kusema ni cover au ni picha au ni nini, lakini ni mfano wa cover ilikuwa imeandikwa Miss B I'm single.
Miss B. I'm single.
Ndo hapa ilikuwa tunataka kujaribu kumdodosa kwamba ni dalili. Yeye amesema kutunga wimbo kawaida, yeye ni kama msanii.
Ni kawaida, okay.
Kwa hiyo ni ile ni dalili au nilikuwa katika hali ya kujiliwaza au ilikuwa kuna nyimbo labda anaisikiliza tu akaanza kutengeneza kama cover au ilikuwa ni vipi? Unajua kila mtu ana namna ya kujiliwaza. Au vipi? Kwanza unatumia kilevi?
Hapana.
Kwa ulijiliwaza na nini?
Muziki.
Muziki, yes.
Muziki ndo vitu vyangu yani. Nasikiliza sana muziki.
Maana ilikuwa ni mimi nafunga mtaa na kesha club hata siku tatu. Nagonga vyombo tu.
Sasa uhenga tulikimbilia kwa nani?
Mama, kwa mamangu.
Okay. Ulipofika kwa mama ulimwambia nini sasa?
Yamenikuta.
Mama tu aliona.
Jamani. Hivi mimi napiga hesabu, tukio nasema lilitokea saa 12. Uhenga ulifika saa ngapi? Kule tulishafika sisi, wanauza sana bagia hivi.
Yaani
Na unajua kutoka hapa mpaka Makambako standard ni kama lisali moja.
Mwezi saa moja.
Na kutoka pale Makambako mpaka Uhenga Aliishi kama dakika 40 30.
kama saa moja hivi. Aliishi. Na siku hiyo nisipate picha, yani gari atakuwa alihisi inakimbia kupita maelezo.
Haiendi, haifiki hata na kutaka kwenda.
Haiendi. Bwana mimi bwana nikupe pole kwa kitu ambacho umekutana nacho, pole sana. Na hapa mjini sasa umerejea lini?
Huku mjini bado kuna mambo yanaendelea.
Yanaendelea.
Kuna vitu, kuna plani nilikuwa nazo, kuna vitu nilikuwa nazo, nafanya. Kwa hiyo bado kuna vitu vinanileta huku nifanye hivyo.
Kwa hiyo tunakuja na kurudi au tuna kambi?
Huko nina kambi, nimeishi vizuri na watu wananipa kambi.
Una kambi.
Company kama kawaida.
Kampani hizo sasa, hizo kampani sasa.
Ndio, ninapewa kambi, ninafanya mambo yangu, nikimaliza narudi hivyo, yani mpaka nitakapomaliza plani zangu, nitaondoka moja kwa moja, nitawachia mji wenu.
Sasa sisi kama asili yetu bwana mjumbe, sisi kazi yetu bwana ni kuwaunganisha.
Na watu. Kwa hiyo tutegemee kuwaunganisha.
Mimi nafikiri Zera, unafikiri ukisema kwamba umeacha kabisa uko sahihi?
Ndio.
Kwa nini uko sahihi?
Bwana, hayo wewe unaingilia mambo ya wawili. Mimi naamini sasa hivi huyu bado anajua alipo na yule mwenzake anajua alipo, na bado kuna process zinaendelea chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Swala la kusema umeacha au umeachika au umefanyaje, huo uongo.
Huo uongo.
Uongo.
Siwezi kurudiana naye jamani.
Ni kitu ambacho haiwezekani. Wewe huwezi.
Sio kirahisi.
Basi alikuwa na naye alikuwa na target za kutoka.
Ndio maana tumesema
Amesema amekiri kwamba hajawahi kumchiti. Sasa siku jamani mara moja.
Siwezi kurudiana naye yule kaka, yani siwezi, namchukia, siwezi kurudiana naye. Siwezi.
Umesahau mazuri yake yote.
Hana
Ile kapu ile ilitikisa mjini, kila mtu alikuwa anatazama mahusiano kwenu.
Siwezi kurudiana naye jamani.
Okay.
La, okay.
Kwa hiyo sawa, kama
Amesema hawezi kurudiana naye. Sasa ikitokea mtu sasa hivi analitaka jimbo hili, nafasi akifata utaratibu linapita au?
vigezo na masharti, ujue kuongozana kila mahali.
Ni vigezo na vigezo. Sasa wewe unamsema.
Si walisema wenyewe.
Kwa hiyo ukitaka kuwa na Zera, vigezo na masharti kuzingatiwa, mjue kufanya nini?
Kuongozana kila
Kuongozana kama kumbi kumbi. Wewe unaweza?
mimi siwezi.
Mimi mwenyewe siwezi.
Niwe mkweli tu. Sasa hivi nikisema nampenda mtoto wa mtu nitakuwa namdanganya.
Si unamwibia chenchi sasa hapo?
Sitaki.
Bado paka akili itulie kwanza, si ndio?
Sipendi.
Na umekonda.
Sitaki kabisa. Sana. Sitaki mahusiano.
Yaani umekonda.
Wanasema kunenepa tani mbili
Na wewe wembamba, japo litutukana wanaume wembamba, sasa tuko sawa. Bwana mzee wa tatu, mimi sina la ziada.
Okay. Nataka mimi nimalizie hivi na Zera, tumezoea sasa kulingana na hali uliyopitia na nini, vipi tutegemee kupata burudani lini sasa? Au mashabiki ndo tutulie sasa kwamba
Sasa burudani atapanda kutoa na machozi?
kwani burudani ya huzuni kina Harmonize walikuwa wanaimba zikoje zile ngoma? Mbona zilikuwa za majonzi?
Haya.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kina Sinta, kina Humanity.
Vipo.
Watu wanataka, sisi kama mashabiki tunatamani kulia pamoja na
Haya sawa. Sio mashabiki. Hata sisi mashabiki tumeumizwa. Kwa hiyo inawezekana yeye alivyoumizwa aje na burudani na sisi tulie kivyetu. Wewe utasema tunakusapoti wewe, kumbe na sisi tuna machungu yetu.
Yeah. Nyimbo nimeshaandaa, nimeimba kwa hasira, sijui nimeimba vizuri.
Kumekucha.
Umeimba kwa hasira au vibaya?
Hizi nina hasira sijui, ila nimesha move on.
Yaani kaimba
Lakini umemchamba
Hapa sijui kwanza.
wewe elewa, ameimba kutoka moyoni.
kwa hasira.
Wale walokole wale si unajua.
Umesha rekodi au bado ndo iko kwenye process?
Umeambiwa tayari hiyo.
Yeye ameandaa, kwani kuandaa ndio unaweza kuwa umeandaa kwenye daftari.
Tupe kwanza kionjo. Hiyo nyimbo moja kwa moja naona inanifaa. Kwa hiyo inavyotoka tu.
Mwembamba ni mbwa.
Kama kaimba hicho mimi sitaki. Bana. Mzee wa tatu kwako mimi bana, nimefurahi kumuona, lakini pia nimpe pole, lakini pia kauli uliyotumia wanaume wembamba ni umbwa sio nzuri, kwa sababu wewe mwenyewe ni mwembamba.
Okay. Sijali.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana Asili Yetu TV.
Shukrani
Tuisubiri nyimbo. Mimi nafikiri tuisubiri nyimbo.
Tusubiri tuone itakuwaje. Ni mwezi huu, ni wiki ijayo, ni nini hatujui.
Na hii lazima itoke haraka, tutaipush
Tutaipush kwenye heka heka.
Kwenye heka heka.
Asante sana. Bwana, shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kupitia heka heka siku ya leo, lakini nizidi kukukumbusha tu au kukuweka sawa kwamba kile ambacho tulikuwa tunakisubiri ndani ya Asili Yetu TV kuelekea event bora kabisa ya kila mwaka ambapo ni msimu wa pili wa mwaka 2025, tayari kadi ziko ndani ya nyumba na zinapatikana hapa kwa mtonyo wa shilingi shilingi
Bwana, nomo ni 20,000.
20,000 tu.
Lakini tuwakumbushe wadau kwamba mwaka huu hatuna Dabo.
Hatuna dabo. Okay. Kwa hiyo VIP
Nomo ni 20,000, VIP 50,000.
50,000. Ah, okay.
Kule wanakaa watu ambao hakuna bugu.
Hakuna buguza. Na mwaka huu tumesema patakuwa na kabana fulani cha kutenganisha kabisa kwamba sisi wa huku tujibugu zikivyetu na hao huku wajibugu zikivyao.
Kabana fulani cha kutenganisha kwamba kivyetu vyao. Lakini kuna mtu mmoja jana amenichekesha sana. Sasa mimi nitachukua singo mbili, sawa, ili nikae kule ambako sio VIP, maana kule ndo fulu mzuka. Sasa kule ukitaka unapanda juu ya meza, ukitaka unafanya hivi. Sasa VIP huwezi kufanya hivyo.
Okay.
Wajumbe wako vizuri. Lakini kadi hizi zinapatikana.
Kadi zinapatikana. Bwana, mimi nakuhofu tu na kuwekea hofu au na kuongezea pressure kwamba kadi ni chache.
Ni chache na
Kwa sababu kulingana na eneo tunalofanyia ni event ya kistaarabu, wanaenda wastaarabu na inatakiwa watu wachache. Kwa hiyo kuna limiti ya idadi ya watu ambapo limiti yake ni watu 100 tu, hawatozidi. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukasema kwamba mimi nitakuja siku ya tukio au itakuweje. Mambo ni magumu kabisa mwaka huu, yamekuja kiutofauti na lakini pia nikukumbushe kwamba kadi zetu zinakuwa za kielectronics.
Na hatuna wasanii.
Tulete kadi moja tu tuionyeshe.
Kadi hizi lazima mtu akumbuke kuitunza.
Tuna skani tu kuonyesha kwamba hii inakuwa ni electronics card. Kwa hiyo hakuna ile janja janja kusema kwamba umeenda kukopi popote. Bwana, kadi hii ukiangalia ina barcode hapo nyuma. Ni kuonyesha kwamba kadi hii, barcode hii ukiskani hapo itakupa jina kabisa kwamba ni Asili Yetu Dreams Night Show. Kuonyesha kwamba inaenda electronics, na siku hiyo tutakuwa tuna skani pale mlangoni.
Mlangoni.
Kwa hiyo patakuwa na
Lakini pia kadi inakukumbusha kunywa kistaarabu.
kunywa kistaarabu. Kwa sababu vinywaji.
Ukiskani pale itakuletea karibu Asili Yetu, lakini kunywa kistaarabu.
Kwa hiyo ni kuombe tu kwa wale wenye vichwa vya panzi kama mimi, ikiwezekana tuje na vyombo vya kubebea vinywaji vyetu.
Sasa hapo unamsema Ebola.
Sio namsema upolavu bana. Yaani lengo letu ni kwamba vinywaji ni vingi, ni vingi vya kutosha.
Vingi vingi vya kutosha.
Kwa hiyo sasa tuna kichwa cha panzi, ni afadhali tukaskani
Chakula cha kutosha. Mapema.
Kwa hiyo kama ukipewa bia 20 basi unakunywa 3, zingine unabeba.
We beba.
Uje na kifungashio.
Lakini pia wale ndugu zetu ambao watakuwa wamechoka kwamba ni vichwa vya panzi, sawa, umekunywa umechoka, pale ni hotelini.
Okay.
Lipia chumba, tumeshafanya mawasiliano kwamba jamani, wageni wetu vitawekwa, vitapunguzwa bei, itashuka.
Vyumba vitawekwa special na bei itashuka.
Kwa hiyo utalala hotelini kwa bei ya kifahari, kwa bila bugus.
Hoteli ya kifahari, Bed Nest Hoteli. Okay.
Lakini tuwakumbushe kwamba pale hotelini kama kadi zetu ni za kijanja na hotelini pale milango sio funguo, una kadi. Kwa hiyo usije ukalewa ukaenda na kadi ya event ukaenda kufungua.
Kuna kadi ya kufungulia.
Itakuwa tena hiyo ni kadi ya mwaka.
Kwa hiyo pale vyumba vyao wanafungua kwa kadi, alafu na wewe unaingia kwa kadi.
Kwa kadi. Event kwa kadi. Imeisha hiyo. Lakini pia
Sasa mwakani tunatafuta sahani zenye fingerprint.
fingerprint
Kama ukiweka tu kidole chakula kinajaa.
kinajaa.
Hiyo mwakani.
Lakini pia tuwakumbushe kwamba vyakula ambavyo mwaka huu vinapatikana si vyakula vile ambavyo tulikula mwaka jana. Mawali si mapilau no.
Mmeona mweke pembeni.
Mwaka huu tumeweka pembeni kwa sababu ya
Kuna watu wengine wamezoea sema jamani bila mpunga mambo ya
hapana, siku hiyo sisi tunakutana tu na vyakula vile kuku, nyama, nini ndio tunavyokutana navyo.
Okay.
Lakini kuna mwingine jana kanichekesha, akaniambia vipi viazi mchemsho vitakuwepo vile vyenye maganda? Sasa tena sasa jamani, mbona mnataka kutupeleka kwingine? Kwa hiyo watu wachangamkie kadi.
Okay.
Basi mimi nikushukuru kwa wewe ambaye umechukua nafasi hii kuwa pamoja nasi katika Heka Heka ya siku ya leo. Tulikuwa bado tunaendelea, usikose basi kuisubiri sehemu ya tatu ambapo tutakutanisha naye Bauncino kuhusiana na kisa hichi ambacho kimechukua nafasi kubwa na wanaheka heka wengi wametamani kujua mwisho wake itakuweje, lakini pia tumeambiwa huenda tukapata zawadi ya burudani ya mziki wa kuhuzunika pamoja na bibie Zera Paul akiwa ndani ya nyumba ndani ya Asili Yetu TV. Endelea kuwa pamoja nasi. Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, tulikuwa naye Zera Paul, lakini pia tulikuwa naye Uncle Jim. Mpaka mara nyingine tena nakwambia asante.